Kenya kuandamana dhidi ya mswada wa fedha iling'oa nanga jijini Nairobi leo, wengi wa Wakenya wakionyesha ujasiri kwenye harakati hiyo. Baadhi ya Wakenya wametishia kuwa ikiwa matarajio yao ya mswada wa fedha kubadilishwa hayatatimizwa, basi hawataogopa serikali wala kuandaa maandamano mengine, kwani wanafinyiliwa kwa utozwaji mkubwa wa ushuru kwa bidhaa kama vile mkate kwa wananchi wa kawaida asiyekuwa na kazi. Asilimia nyingine ya Wakenya imesema kuwa iwapo serikali inatoza ushuru, wazuie matumizi mabaya ya fedha za wananchi kama vile fedha zilizotengwa kwa afisi ya Bi Rachel Ruto kupanda kwa asilimia 17.3 na Bi Rigathi kutoka asilimia ama kutoka shilingi milioni 4.4 hadi shilingi 426.1, wakisema kuwa huo ni upangaji mbaya wa fedha, wakihimiza serikali kuhurumia mwananchi wa kawaida.
We hustled so hard for this country that robs us every time. It is okay to have taxes. It is okay to tax our people, but it is not okay to overtax our people. No country can develop by overtaxing its people. Tax is supposed to be incremental.
Sasa tunashindwa, tunaenda kwa economy gani? Wananchi tusipoangalia vizuri, sasa tunaendelea kuumia. Wale watu wenye tulipeleka pale juu hawatusaidii. Kwa sababu gani? Tunajaribu kuumia, tunajaribu kuumia sana, na tunaangalia tu, tunaomba tuangaliwe tu, tuangalie sana, tukiona kama sisi ndio tunawapeleka na wataki kutusaidia, tuwatoe.
And as Kenyans, if this bill goes through, we have to demonstrate against it because taxes are being levied on Kenyans, but we don't know where they are going to.
But if they continue putting these taxes or if they reduce these taxes, we the people, we don't have those opportunities to get the things that we need. So hata wakishukisha this bread to 20 shillings, the only problem is that we don't have the opportunities.